Au kumekuwa na watu wenye golden hearts, yani nazungumzia mioyo ya dhahabu, watu wenye mioyo ya kusaidia watu wengine katika jamii. Au utakavyokuwa unazungumzia hawa watu, utamzungumzia pia na Bwana Ben Q ambaye yeye ameanzisha organization yake ambayo itakuwa inahusu mambo ya charity, na organization yake inaitwa Mshike Mkono Mpe Tumaini. Wanufaika wa organization hiyo ni pamoja na wazee, walemavu na wale wengine wasiojiweza. Leo niko na Ben Q hapa nyumbani kwake. Mambo vipi bro?
Bana, safi sana bana.
Bana, hongera sana.
Tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Mungu alotuumba ndo anapaswa kupewa hongera, ila na pia nashukuru vile vile.
Bwana Ben Q, kuna watu matajiri lakini hawajafikiria kufanya wazo kama la kwako. Labda ulifikiria nini na unawaambia nini Watanzania wengine kuhusu hili swala?
Kwanza utajiri wa kwanza ambao Mwenyezi Mungu ametuagiza kila kiumbe kilicho hai ni upendo. Utajiri wa pili huo ni majaliwa yake wewe mwenyewe Mwenyezi Mungu aliotuagiza upendo. Kwa hiyo kilichonituma mimi kwanza ni ile hali ambayo mimi mwenyewe ni yatima. Mimi nilizaliwa sikubahatika kumuona mama yangu, nikiwa na mwaka mmoja mama yangu alifariki. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo napitiaga. Kuna kipindi naweza nikakaa nikalia mwenyewe peke yangu nikakumbuka kwamba hii shida niliyokuwa nayo hii mama angekwepo angeitatua au hata kwa ushauri. Lakini nikimfikiria mama yangu inanijia na picha nyingine kuwafikiria wale ambao je, hawana hata baba au mama, mjomba wala shangazi, wanatatua vipi matatizo ambao labda mimi tu yamenishinda. Kwa hiyo ikanigusa kile kitu, ndo nikaja na hii programu Mshike Mkono Mpe Tumaini. Lengo ni kwamba tuwasaidie wenzetu ambao wako katika vituo vya kulelea watoto yatima, nao wanahitaji faraja, wanahitaji tumaini, wanahitaji upendo. Wanaupata vipi? Wewe unapoona umevaa shati mpya, ukaenda ukaivaa, baadaye ukaitupa, ukaiona haina thamani, kuna mtu anaitafuta ile shati mpya, ana almost hata mwaka hajawahi kuivaa nguo mpya. Wapo tunakutana nao, mtu kavaa nguo nadhani ni chizi, kumbe sio chizi, ni ugumu tu wa maisha ambao anapitia. Kwa hiyo mimi kama kijana nimeguswa na hii kitu, nikaona nijitolee kwa nilicho nacho, kwamba sina pesa ila nina ushawishi na nina akili ambayo naweza nikamwambia mtu tufanye hichi ikawezekana. Nikaona kwa nini nisifanye kwa ajili ya kusaidia vijana wenzetu. Kwa hiyo kwa yoyote yule ambaye ataguswa na hili swala kwamba lengo si kukusanya pesa, bali lengo ni kukusanya vitu ambavyo Mshike Mkono Mpe Matumaini inagusa nyanja mbalimbali ikiwemo yatima,wajane, walemavu na wazee wasiojiweza na wagonjwa. Kwa hiyo tutaanza na hii kukusanya nguo, chakula, mafuta na sabuni. Vile vile tutakuja awamu ya pili tutakusanya Pampers. Hii ni lengo la kwenda kutembelea wazazi mahospitalini. Tutakuja awamu ya tatu tutakusanya pedi, kwa sababu naweza ukakutana hii swala nilipo, kuna dada zetu ambao hata wajui pedi wanapataje, wanatumia vitambaa. Kwa ni nani wa kumpa tumaini wa kumwambia kitambaa si sahihi, sahihi ni hichi. Ni sisi, ni mimi, wewe na yule. Kwa hiyo tutakuja na hilo pia kuwasaidia ili nao wapate tumaini, wapate kujiona na wao kama watu wengine ambavyo wewe na mimi na mwingine tunavyojiona, basi na wenzetu tunahitaji kujiona kama sisi tulivyo. Yeah.
Sisi Bantu TV tutashirikiana na Ben Q katika kuhakikisha suala la Mshike Mkono Mpe Tumaini linafanikisha na linaleta matokeo chanya katika jamii. Nikushauri ndugu Mtanzania unayenitizama wakati huu, kama umejaliwa chochote ulichonacho basi ungana nasi. Hii ni Bantu TV. Mimi naitwa Gifted Mansu. Ili kuhakikisha unahabarika kwa maana halisi, basi subscribe channel yetu, then unaweza ukatembelea kurasa zetu za Instagram @bantu_tv. Watanzania watakaohitaji kuungana na wewe, unaweza kutuambia wanakupata vipi?
Kwa Mtanzania yoyote atauguswa na hili swala, mi napatikana Tabata Savana. Vile vile unaweza ukanipata kwa namba za simu 0716 720 473. Ama ukatembelea kwenye Instagram yangu Ben Q Johnson pale, Ukanicheki. Basi kwa chochote ulichojaliwa mimi nafuata kokote, hata iwe sukari kilo 2 naifuata. Vile vile napenda kushukuru uongozi wa Bantu kwa kufika hapa nyumbani, lakini hawajaja mikono mitupu. Ili roba bwana mnaliona mbele yenu hapa, atakubeba na shindwa yani. Limejaa vitu vingi sana. Napenda kuwashukuru sana uongozi wa Bantu TV.
Hii ni Bantu TV Online. Then mimi naitwa Gifted Mansu. Nikushukuru kwa muda wako ambao umetupa ukatutizama. Au nishukuru pia uongozi mzima wa Bantu TV. Nikushukuru pia Bwana BenQ.
Mimi nashukuru kwa mmeni surprise sana, nashindwa kusema kwa sababu mmeguswa na wengine wataoguswa. Tupendaneni. Bantu sina cha kuwalipa, au hawa tunawafikishia hivi vitu hawana cha kuwalipa zaidi. Mwenyezi Mungu atawalipa na wabariki kwa hichi mlichokifanya. Kwangu ni kikubwa, nashindwa niongee nini yani. Mmeni surprise sana.
Ili kuhakikisha unahabarika kwa maana halisi, basi subscribe channel yetu, then unaweza ukatembelea katika kurasa zetu za Instagram @bantu_tv.
Nikukumbushe tu kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Bantu TV. Vile vile ukibonyeza kile kitufe cha alama ya kengele unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Instagram tunapatikana kama Bantu_TV na Facebook ni Bantu Media. Bantu TV, twende ulimwenguni.